Kwingineko, mzozo wa mazishi umegubika familia moja katika kijiji cha Musingu, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, baada ya ndugu za marehemu kwenda mahakamani kuzuia kufanyika kwa mazishi katika shamba la marehemu. Ben Kirui na taarifa zaidi.
Ni mzozo wa shamba kati ya ndugu wa familia moja katika eneo la Musingu, kaunti ya Kakamega, ikipelekea kucheleweshwa kwa mazishi ya Timina Nasimiyu Segero ambaye jina lake limesajiliwa kwa kipande hicho cha ardhi kinachozozaniwa.
Kama shida ni kwamba hajui shamba ni la nani, kitu rahisi kufanya, mama angeuliza the grandson ambaye alinunulia mama yake shamba.
Baadhi ya ndugu zake wakilazimika kuelekea mahakamani kumzuia mmoja wao dhidi ya kuandaa sherehe za mwisho kumpa mkono wa buriani dadake, wakihoji kwamba ni kinyume na mila na desturi za jamii yao kwa mtoto wa kike ambaye hajaolewa kuzikwa na ndugu zake. Sasa wameitaka mahakama impe kibali mama yao kumzika mwanawe Timina Nasimiyu.
Msichana ambaye hajaolewa huwa anazikwa kwa shamba la baba yake. Kama kuna mahali pengine anaweza pelekwa kuzikwa, aidha ni mahali kwa shamba yenye amenunua ye mwenyewe na iko kwa jina lake, ama shamba iko kwa jina la mtoto yake.
Nasikia huyo mtoto Samueli amechua, ameenda amechukua mwili ya mtoto. Ni mimi sikumwambia aende, ni mimi ndiye mama yake.
Sasa mwili wa marehemu utaendelea kuhifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya rufaa ya Kakamega, ikisubiri kesi hiyo kusikizwa na kuamuliwa Jumatatu ijayo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.